Wewe ni Bwana. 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 Na waganga wakujue. Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu. Haleluya. Wastahili peke yako, hakuna Mungu kama wewe.
Jehova uabudiwe leo. Baba
Wastahili peke yako, hakuna Mungu kama wewe.
Oh Jehova, twakuabudu leo.
Tunakupa sifa, heshima na utukufu. Nasema asante kwa ajili ya utukufu, wa kuabudiwa, wa kusifiwa, wa kuheshimiwa. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Nasema hakuna Mungu kama wewe. Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Mungu uliyekuwako, Mungu uliyepo na Mungu atakayezidi kuwapo. Thank you Jesus.
Uwezani wako,
Asante Yesu.
mamlaka ni yako, nguvu zina wewe, Mungu mwenye nguvu, muumba wa vitu vyote, mtawala wa mambo yote,
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Tunalibariki jina lako takatifu. Tunasema asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
twakuabudu, twakuabudu Baba.
Yes.
Haleluya.
Yes. Thank you Holy Spirit.
Wastahili peke yako, hakuna Mungu kama wewe.
Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkaenda kukaa, nashukuru sana. Yesu ni mzuri sana, si ndivyo? Yesu ni mzuri sana. Uzuri huu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni nini kitakachokutenga na uwepo wa Mungu? Ni nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki? Ni shida? Ni njaa? Ni taabu? Ni mateso? Hakuna kitakachoweza kukutenga na upendo wa Kristo. Yeye anaitwa ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna jambo gani gumu Mungu asiloliweza? Yamkini ukawa unapita katika mapito magumu sana. Yamkini ukawa unapita katika matatizo magumu sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ipo njia ya kutokea. Mungu anaenda kukuhamisha kutoka utukufu hadi utukufu. Utukufu hadi utukufu. Unaenda kuhamishwa kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa kuwa umekubali kuwa na Kristo ndani ya maisha yako, yeye hatakuacha wala hatakupungukia siku zote za maisha yako. Atakuwa na wewe, atakubariki uingiapo, atakubariki utokapo. Atabariki kazi za mikono yako.
Yes, Pastor. Preach.
Ni nini kitakachoweza kukutenga na upendo wa Kristo?
Sema mtumishi.
Ni nini kitakachoweza kukutenga na ile penzi la Kristo? Ay. Hebu fungua na mimi. Fungua na mimi katika Petro. Petro. Thank you Jesus. Fungua na mimi katika Petro wa kwanza. Waraka wa Petro wa kwanza 2 mstari wa 9.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru ya ajabu. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, mmeitwa mtoke katika giza hilo.
Yes. Yes.
Naposema giza namaanisha giza la magonjwa, giza la laana, giza la dhiki, mje katika nuru ya ajabu yenye kila kitu. Naposema nuru ya ajabu namaanisha ni afya ndani ya maisha yako, uweza wa kiungu ndani ya maisha yako.
Yes.
Sijui kama mnanielewa.
Tunakuelewa.
Yes. Sema mtumishi.
Haijalishi napita katika maisha gani.
Amen.
Napenda kukupa moyo leo kwa unapokuwa ndani ya Kristo hakuna jambo gumu ndani ya maisha yako. Mungu anaenda kukuinua. Unapopita katika magumu sana, muabudu Mungu. Unapopita katika shida sana, muabudu Mungu. Maana peke yake anahitaji kuabudiwa. Hata ukipita katika shida zote, haibadilishi jina lake. Hata ukipita katika magumu, haibadilishi jina lake. Yeye atabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa. Hey! Mungu amezidi kutuongeza. Nilianza peke yangu nikijihubiria mwenyewe na wanangu wale.
Amina.
Nimekuwa Mungu alivyoweka kitu cha tofauti ndani yangu, ameniinulia watu waliosimama na mimi mpaka leo nikafika hapa nilipo. Neno la Mungu linasema atainua watu kwa ajili yangu, kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Hilo ndio neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli na amini. Neno la Mungu ni afya ndani ya maisha yangu. Utaninyima chochote, nitakosa chochote, sitakijali, bali uwepo wa Mungu ndani ya maisha yangu.
Kweli baba.
Uwepo wa Mungu ndani ya maisha yangu ni zaidi ya mali. Uwepo wa Mungu ndani ya maisha yangu ni zaidi ya kila kitu cha dunia hii. Uwepo wa Mungu ndani yangu ni utajiri wa afya yangu. Ninapokuwa na uwepo ndani ya maisha yangu, mimi ninakuwa si wa kawaida. Nimetolewa gizani nije katika nuru ya ajabu. Nimetolewa katika dhiki na taabu. Mungu anaenda kuniinua kutoka kiwango hadi kiwango.
Hadi utukufu. Yes.
Kila mlango uliofungwa unafunguka mbali ya Yesu.
Utafunguka. Yes, Pastor.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yeyote anayejisikia kuumwa hapa, Roho Mtakatifu anaenda kufanya operation. Pita mbele hapa. Kama unajisikia unauma sehemu yoyote ile, una matatizo, una shida, una dhiki, pita mbele. Thank you Jesus. Robo shanta barika. Hori anaraba santo barika. Thank you Robo shanta bariako robo sika baba. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Father, in the name of Jesus Christ, I cast every demonic spirit in the name of Jesus. Navunja kila ngome, kila mamlaka ya giza, kila pepo baya, na haribu na kuteketeza sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Power for anointing. In the name of Jesus Christ. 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 Fire! Command every demon. Go! Go, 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 go. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Mamlaka na uweza na nguvu wa kuharibu kila ngome. Nyanyuka. Yes. Maisha yangu yakaanza kubadilika siku hadi siku. Nikaanza kumuona Mungu katika utukufu mwingine. Na baadaye nikaja kumuona mke wangu katika hali mbaya sana, nikiwa katika harakati za kumtumikia Mungu.
Karibu mke wangu. Haya ndio makazi yetu mapya baada ya kutoka kule na sasa tupo hapa. Haya ni makazi yangu mimi pamoja na kwako wewe mke wangu. Maana wewe utabaki kwa mke wangu tu. Haijalishi umepita wapi, umeenda wapi. Madhabahuni nilisha hapa kwa utabaki kwa mke wangu siku zote za maisha yetu mpaka pale kifo kitakapotutenga.
Najua Myamba, lakini mi sistahili kuwa mkeo tena, kwani wewe umeshakuwa mtu wa Mungu na mimi kama vile katika hali ambayo umenikuta nayo, sidhani kama nastahili kuwa mkeo. Siwezi.
Sahau yote hayo Anita. Huyu ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu tu. Hebu rudi tuwalee watoto wetu. Watoto wetu wamekukosa kwa muda mrefu sana.
Sawa, lakini mi najiona ni mwenye makosa sana. Najiona ni mkosaji katika dunia hii kuliko kitu kingine chochote. Na toka nimeondoka hapa nyumbani kwako Myamba, imekuwa ni matatizo juu ya matatizo kila ninachofanya.
Habari yako? Samahani dada. Vitu vyako sio vibaya, vitu vyako ni vizuri, lakini bosi amesema kwamba nafasi hakuna. Labda ujaribu tena siku nyingine endapo tutakutoa kwenye matangazo kwenye magazeti na vyombo vya habari.
Lakini dada, kama wewe ungenisaidia hata kunipatia, ungenisaidia huko wanaweza kunichomeka kwenye kinafasi jamani.
Ingekuwepo tungekusaidia, lakini hayo ndi maagizo ya bosi ambayo nimepewa. Pole sana.
Na siku hiyo hata ile nyumba ya wageni ambayo nilikuwa nikiishi kwa kulipia visenti ambavyo nilikuwa nikiomba, nikafukuzwa. Nikaona bora niondoke nikaanze maisha mengine ya kutafuta japo visenti kwa kupitia kazi nyingine.
Anita. Uliniambia kwamba unaweza kuimba vizuri.
Yeah, naweza kidogo.
Sasa labda ni kwa nini unahangaika kutafuta kazi badala ya kutumia kipaji ambacho unacho?
Hivi Tobi, unafikiri hapa mjini useme tu eti umekurupuka huko na kipaji chako unaenda kutafuta kazi, unafikiri utapata bila kuwa na mtu ambaye anaweza kukusukumia kidogo?
Okay. Sasa mimi na rafiki yangu ambaye ni producer. Nitazungumza naye, atakusikiliza, then kama utakuwa uko safi basi anaweza kufanya kazi na wewe.
We, nitashukuru Tobi, nitashukuru sana.
Usijali, unajua sisi ni ndugu popote tunapokutana.
Yaani mimi nimechoka kabisa na haya maisha. Yaani mtu ukimsimulia the way sehemu uliotoka na mpaka ulipofika, mtu hawezi kuamini. Nitashukuru sana.
Aha, babu.
Oya oya.
Ehe, vipi?
Sema jamaa.
Safi mzuka.
Inakuwaje?
Naona ile?
Mpango mzima.
Ah, kama kawa.
Niambie ndugu.
Mambo.
Poa, inakuwaje? Poa sawa.
Eh bwana, nimemleta huyu mdada.
Okay.
Eh bana, Uduni anaimba kinyama. Ndio utata yani.
Yuko tight lakini anaweza, yani yeye mwenyewe unapomsikia yuko tight.
Yuko tight. Eti fanya kama kumsikiliza.
Unaweza? Ingia ndani tusikize mama. Au sio? Umeweka headphone fresh?
Siku penzi kwetu imetimia.
Bravo, bravo. Sasa ndo raha unaletea hela.
I love you. I love you. I love you. For the rest of my life.
Cha kushangaza, kesho yake asubuhi wale watu wawili wote walinikimbia, na hata yule mfadhili wangu sikumuona tena. Ndipo nilipoamua kujiingiza katika dimbwi hili la uchangudoa. Lakini kilichonikuta huku pia.
Ni nani alikuruhusu umwingilie mpakwa mafuta wa Bwana? Acha kabisa, acha kabisa.
Huyo ndio Mungu unayemwabudu. Huyo ndio Mungu wa kuheshimiwa. Sikiliza, hata usipomheshimu wewe, lakini yeye ni wa kuheshimiwa. Hata kama hajakuponya wewe, yeye ni mponyaji tu. Siku zote atabaki kuwa mponyaji.